Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Shekhe, mimi na maswali mawili. Swali la kwanza linahusiana na mwanamke, yani hukumu ya ndoa ya mwanamke ambaye amepata ndoa yani amepata mimba ya uzinifu alafu anaozeshwa katika kipindi ambacho ni mjamzito. Hukumu ya ndoa hii ni ipi? Na kama itakuwa inaswihi, ile aya itakuwa ina mafumu gani au itakuwa ina maana gani Allah aliposema ulatul ahmali ajaluhunna ayadhana hamlahunna? Na swali la pili ni kauli ambayo nimepata kuisikia kwa baadhi ya wanawazuoni kwamba kuna baadhi ya maswahaba walikuja kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu,
Swali la pili linahusiana nini? La kwanza unasema hukumu ya ndoa. Swali la pili.
linahusiana na kuna kauli ambayo nimeisikia kwa baadhi ya wanawazuoni kwamba Umar bin Khattab kuna baadhi ya maswahaba walikuja kwake wakaja kumtolea taarifa kwamba fulani, kijana fulani yule alikuwa ni mwanangu ambaye nimempata katika enzi za kijahili, maanake alimzaa nje ya ndoa. Kwa hiyo Umar bin Khattab wale watoto akawanasibisha na baba zao. Kwa hiyo je, hukumu ya watoto kama hawa, kama itakuwa ni hii kauli ni sahihi, hukumu ya watoto kama hawa wamethibitika na wamerudishwa kwa baba zao, kwa sababu mama hawezi akapata mtoto isipokuwa kuna baba. Kwa hiyo ikithibitika kweli ni baba yake, alafu ikafanyika kama hivi ambapo alikuwa anasibisha Omar kwamba kama ulimpata kijahili ni wa kwako, je, huyu mtoto anaweza akamrithi huyu mzazi kwa sababu amethibitika kwamba ndio baba yake kweli?
Sawa. Haya, swali la kwanza, ujauzito hauzuii kupatikana ndoa. Hauzuii kupatikana ndoa. Ndoa ni kitu mbali na ujauzito kitu mbali. Masala ambayo wanakuwa maulama wanapishana ni hivi: je, ndoa ya mtu mzinifu itaswihi au haiswihi? Ya mtu mzinifu ndio wanapokuwa wanapishana. Kwa Imamu Shafi ndoa ile inaswihi kwa sababu ile aya aliyosema Mwenyezi Mungu anatuambia, azani la yankihu illa zania, mzinifu amuoe isipokuwa mzinifu mwenzie. Ni habari ya Mwenyezi Mungu anatujulisha kwamba maumbile yalivyo, kwamba mtu akiwa mzinifu atampata mke mzinifu. Kwa hiyo kama atampata mke mzinifu, basi Imamu Shafi akachukulia kwamba ikiwa wamezini sasa physically, hakuna sababu ya kuzuiliwa ndoa tena, akajalia huenda ikawa ni sehemu ya tauba kwa ule uzinifu wao. Sasa yule mtoto anahesabika yuko nje ya ndoa, kwa maana kwamba hatakuwa na hukumu za mirathi kwa upande wa nani? Wa baba. Atakuwa na hukumu za mirathi upande wa mama, kama vile sheria inavyosema. Allahu ta'ala aalam. Upande wa swali la pili kwamba Sayyidina Umar radhiallahu anhu alionasabisha watoto kwa sababu Uislamu unakubali ada yoyote, mila yoyote iliyopatikana wakati wa kutokuwa na sheria ya Uislamu au wakati wa kutojiunga na sheria ya Uislamu. Alitaja aya kwenye swali la kwanza. Aya gani ulitaja kwenye swali la kwanza? Mimi nimefocus kwenye hukumu ya swali, sikutaka aya iliichukue.
Naam, kwa sababu katika hilo swala ambalo wamesema kwamba tatizo sio kwamba wanakataa ndoa wanakataa ndoa kwamba ndoa haiswihi, isipokuwa ikhtilafu ya wanazuoni ipo katika je, mzinifu ndoa yake inaswihi au haiswihi. Ila mimi nimeuliza kwa sababu kuna kauli ambayo ambao wanasema haiswihi, na miongoni mwa kauli ambayo wanasema haiswihi ndoa mtu akiwa ni mzinifu mpaka atakapofanya nini, atakapojifungua akiwa na ndoa ya uzinifu, akiwa na mimba ya uzinifu, kwa sababu wakatoa hii dalili ya aya wa ulatul ahmal ajaluhunna ayadhana hamlahunna, Hadithi ya Mtume pia anasema kwamba asiweke mbegu mtu kwenye shamba la mwenzake. Kwa hiyo sasa huyu anamuoa mwanamke ambaye ni mjamzito.
Nishakufahamu. Sikulijibu upande huo kwa sababu haina alaka na hukumu ambayo tunaieleza, lakini sasa kwa kuwa umejielezea zaidi, limezalika swali lingine kwamba mwanamke anaolewa kwenye eda au aolewi. Ndio kutokana na maelezo yako hilo kwamba eda mpaka ama ajifungue ndio inaisha. Sasa itakuwaje huyu anao katika maji mwingine? Kwamba yale maji kwanza hayakubaliki Kiuislamu, yale maji ni ya zinaa, hayakubaliki katika nini? Katika Uislamu. Kwa hiyo huwezi ukapachika hukumu ya Kiislamu ndani. Itakuwa tu hapo kidogo mashehe labda hawaja discuss vizuri hiyo aya, manake kwamba haihusiani kabisa kuingia maji. Ingekuwa ametoka kwenye ndoa, hapo masala mbali kwamba kweli haiwezekani mtu kuingiza maji ya mtu mwingine, ndio maana ikawekwa eda. Ndio maana ikawekwa nini? Ikawekwa eda. Sasa kuwekwa eda ni kwa sababu ku baraatu rahim, ile tumbo lisafishike. Sasa hapa eda gani inayofanyika? Yale maji yenyewe hayapo katika usahihi, hatuwezi tukapigania kwenye sheria. Ndoa itakuwa vile vile na yule mtoto sio wake. Hata mfano akiweka maji, sijui maji yake yale hayahesabiki kwa sababu sio mtoto wake, ameshapatikana, ni kwamba umejulikana, kwa sababu ana eda wanapoweka kujua kwamba kuna ujauzito au hamna. Sasa ujauzito ushauona upo, tuna wasiwasi wa nini tena? Kwa hiyo ni kwamba swali litajengeka kwamba je, anafaa mwanamke kuolewa ndani ya eda au afai? Hapo ndipo itapokuwa kwamba sasa mwanamke akishakuwa ana ujauzito kwamba yeye kwanza haisabiki yupo ndani ya eda yoyote, kwa sababu hajatoka kwenye ndoa. Hicho kitu cha kwanza ukielewe. Na pia mwanamke akiwa ndani ya eda ya sheria, ndio hapo sasa inapokuja kujenga hukumu kwamba hawezi akaolewa mpaka amalize eda yake. Unafahamu? Kwa hiyo maswali yalikuwa sasa ni matatu kwa jinsi ulivyozungumzia. Sababu ile aya ilikuwa nayo na swali jingine na haya uliouliza yalikuwa yana mwelekeo vingine. Sijui hapo tutakuwa tumeafikiana. Na unapojua kwamba kuna kitu ikhtilaf, basi jaribu kuweka sawa mindset yako. Wapi wewe unamili kutoka na ikhtilaf, kwa sababu wote wanatumia dalili na mantiki ya ufahamu katika hiyo masala. Kwa hiyo ukiona kwamba mimi bwana nitasimama na kauli wanaosema kwamba mwanamke hawezi kuolewa wakati mzinifu, shika hiyo, kwa sababu ndio nafsi yako na moyo wako umetulia hapo. Ukiona kwamba wanaoruhusu nitafanya, ufanye hivyo, lakini usilazimishe concept kama unaoitaka wewe lazima i-apply sehemu nyingine na ndio iwe hivyo ndio sahihi. Hapana, mara nyingi hapa ndio panapozalika migogoro na makosa, kwa sababu ukishasikia kitu ikhtilaf huwezi ukasema jambo hili halifai au lisipatikane au lisiwepo, hakuna. Bali ukisikia mujma, wanachuoni wote katika hicho wameshasema bwana swala ni tano, kila mmoja anajua ni tano, hamna swala sita kwa siku. Sasa wewe ukija nayo tutakwambia haram, haifai, haipo. Lakini ukishasikia ikhtilaf kwa masala bwana, baadhi ya wanachuoni wamefahamu hivi na baadhi wengine wamefahamu hivi, wewe unatakiwa ufanye ile solution aliyokupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uangalie wapi nafsi yako imekubali dalili kihoja. Ukiona kwa hoja hii dalili ndio zimekubali ziko sawa, ndio wewe ufuate hiyo. Hata wanachuoni wana tabia sana, anazungumza masala hasa kwenye vitabu vya fiqh muqaran, mara nyingi inakuwa hivyo. Anazungumza masala, wanachuoni wamesema hivi, dalili yao hivi, hawa wamevunja hoja yao hivi, wameinakishi hivi, lakini mimi kwa rai yangu naona jawabu ni hili. Anakuwa pale amefanya full stop, amefanya tarjihi, inaitwa kufanya tarjihi. Lakini sasa hawezi kusema kwa sababu mimi sasa nakuona hivi nyote sasa inabidi mfuate hivi. Hapana, kwa sababu wapo wengine wamesema kwa dalili zao na kwa mtazamo wao. Allahu ta'ala a'lam. Sasa tumefanya kwenye swali la kwanza, kwanza tumalizie kwanza kabla mjadala la pili. Tamam. Haya, tunaenda swali la pili. Saidina Umar alipokuwa amewanasibisha hawa watoto kwa wazee wao, kwa sababu hawa ni watoto ambao katika hukumu ya kijahilia kulikuwa hakuna sharia, sharia ni haipo. Kwa hiyo kama haipo, hawa watoto wanapoingia katika Uislamu la yusafu abna'ul halal wala yusafu abna'u haram, bali wanaitwa abna'u shubha, Na abnau shubha manake ni moja kwa moja kuulakishwa kwa nani? Kwa wazee wao. Ama ikiwa sasa watu wameingia Uislamu baada ya kuwa kwenye dini nyingine yote ambayo sio Uislamu, wanaangaliwa wale watu, je, kule kwa mila na desturi na dini yao inavyotaka ilipatikana ndoa? Kwa maana kwamba kwa utaratibu wao waliofanya ndoa ipo, basi huku kwenye Uislamu moja kwa moja inakubalika na wala hawezi wakafanyaje, wakaambiwa kwamba nyinyi mfunge tena ndoa, au wakaambiwa watoto wenu sasa watoto wa zinaa au watoto la. Kwa mujarradi kwa kuingia Uislamu basi yajubu ma qablahu. Favor ya Uislamu ni kwamba inafuta na kuziba yote iliyotangulia huko nyuma. Wewe unakuwa sasa uko msafi, unaanza kurasa mpya, kwa maana zile hukumu zote zinabadilika, kwa sababu watoto kuwaita kwamba watoto wa zinaa, watoto haramu, mwaonea wao wamepatikana kutokana na wazazi, na wazazi wamepatikana katika ile mila au tuseme dini ambayo wao walikuwa wakikubali katika wakati wao. Kwa hiyo hapo wamefanya masala katika sheria yao mepesi. Kwa hiyo Sayyidina Umar ndio maana akamwambia hawa ni watoto wenu, kwa sababu zama jahilia hakuna nini, hakuna sheria, na mpoingia katika sheria hatuto sasa tutatoharisha vipi? Muhimu maji yalipatikana, na kwa mila zile ilikuwa kwamba mwanamke kaolewa na huyu, mume ni huyu, wale watoto wanaendelea kuwa vile vile. Kwa hiyo hapa sahaba jalil katuonyeshea hukumu, na kama tulivyoambiwa nao ni tuwafate hawa, alaikum bisunnati wa sunnati khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Kwa hiyo usiwe na shaka kwa hukumu hiyo, hukumu iko sawa. Hata ikatokezea ukaona kuna mwanachuoni kapinga, naye ana mtazamo wake wa fikra, lakini hawezi kuharibu hukumu ambayo imetoka katika upande ambao mwingine, bali yeye atakuwa anaitakidi hivyo alivyofahamu, na huku watu wanaitakidi hiyo namna nyingine alivyofahamu. Allahu ta'ala a'lam. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu atuwafikie. Na kuna swali moja ambalo katika maandishi, kwa kumalizia, lilitalaki na swala lahdha kidogo, limetalaki na swala la eda kulizungumza limataa. Sasa mwanamke kaachwa na mumewe hajapewa chochote huko nyumbani, je, ana hukumu ya kudai? Liliulizwa swala hili kwenye TikTok, kwa sababu hizi darasa pia zipo katika TikTok, Instagram na pia ipo katika. Sasa nikawa sikupata time ya kujibu, lakini na imani aliuliza atakuwa anafuatilia hizi clip, kwa hiyo bora nitumie wasaa kama huu kujibu swali kama hilo, kwamba ikiwa yule mwanamke yupo sehemu mbali ameachana na mumeo, alafu hajapata ile mataa, hajapata kile sehemu ya kumsaidia yeye, ni haki yake kudai kwa njia ya sharia, ni haki yake kudai kwa njia ya sharia, kwa sababu ile ni haki Mwenyezi Mungu kawapa, Mwenyezi Mungu kawapa kwamba walil, maana kuna miliki hiyo la mlimiliki, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Sasa tu asije akapanga yule mwanamke akapanga mbinu kwamba kwa kuwa mimi ninayo sasa ya kudai, inabidi niweke wala nini wanaitwa niweke mawakili ili nipate nusu kwa nusu, itakuwa unafanya dhambi. Chukua kile ambacho ile mume amekusudia kukupa kutokana na hali ya mazingira ya kifamilia yako ya kimaisha, ndio hicho natakiwa kupe na kulingana na uwezo wa nani, wa mume. Allahu Taala a'lam, lakini haki yako kudai kama hujapewa. Tumalizie kwa afya, naona imekuwa nikikata itakuwa sivyo, lakini wakati umeenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Shekhe, mimi na swali moja ambalo kwanza kabisa naomba radhi kwa sababu nimetaka kuzungumza hili swali kwa sababu sijajua kama liko ndani ya hii mada ambayo ulizungumza kabla, manake nimepotea njiani, ila na mimi nimeona bora niulize kwa kuondoa ule wasiwasi.
Tayeb. Tayeb.
Swali langu ni kwamba mimi baba yangu alioa wake wanne,
Tayeb.
na hao wake wanne wote alizaa nao, na katika hao wanne, katika uhai wake wawili aliwaacha, wakabakia wawili. Labda niseme mfano mama yangu mimi mzazi alikuwa ni mke wa tatu wa marehemu, lakini kuna jambo lilitokea wakati wa uhai wake, alitaka kuiuza ile nyumba ambayo tulikuwa tukiishi marehemu babangu.
Ndio.
Sasa katika ule uhai mamangu mzazi akajaribu kukaa na ndugu zake ili Kuinunua ile nyumba na sisi tusihame pale katika ile nyumba, tuendelee kukaa. Na wanafamilia ambao ni wajomba zangu walinunua ile nyumba kwa kumwandikia dada yao na wakamwambia kwamba wewe usihame, kaa hapa hapa, kwa sababu lengo la mzee ilikuwa ni kuuza ile nyumba aende sehemu nyingine akaanze maisha.
Ndio. Tayeb. Swali liko wapi hapo?
Swali ni hivi, mama alifanya manunuzi ya ile nyumba na maandishi yakiwepo ya marehemu mwenyewe mzee ya kuuza ile nyumba, lakini
Ndio. Kabla, yani nyumba imeuzwa kabla mwenyewe kufariki, sio?
yes, akiwa iko hai,
Tayeb.
lakini mzee baada ya kupokea ile fedha hakuwashirikisha watoto wake ambao wa mke wa kwanza na wa pili ambao ni wakubwa zetu, na wala wale watoto hawakuwa na taarifa kwamba ile nyumba iliuzwa na alinunua ni mama yetu, pamoja na kwamba kuna ushahidi na maandishi.
Ndio. Tayeb. Tayeb.
Sasa ilifika hatua mpaka mzee tena akatoweka duniani na
Swala likaendelea halijulikani.
haijulikani. Kwa hiyo baada ya kufariki na mama yetu baada ya kutoka eda, wale watoto wa wake zake wa kwanza walikuja kuja kudai haki yao katika ile nyumba, na mama yetu aliwaeleza kwamba hii nyumba baba yenu ni kweli alikuwa akiiuza na mimi ndio niliyeinunua na walioninunulia ni ndugu zangu, kwamba hawakutaka niendelee kuhangaika na maisha nikae ya kwamba nitulie na watoto.
Tayeb. Tayeb.
Sasa wale wao wanasema kwa upande wao kwamba haikuwa haki kwa sababu wao hawakushirikishwa.
Tayeb.
Kwa hiyo ndio jambo ambalo sasa hivi liko katika mgogoro, pamoja na kwamba maandishi yapo na ushahidi upo, lakini wao wanachosema kwamba wao ni wakubwa na ni watoto wake mzee na hawakushirikishwa na wala hawakujua swala hili.
Sawa. Tayeb. Tayeb.
Tunaomba kidogo hapo unipe ufafanuzi.
Ufafanuzi hapo ni mwepesi sana. Allah yarhamhu huko alipo, lakini masulia ni yake yeye mwenyewe mzee, kwa sababu kwanza kabisa ile ni mali yake, haingiliwi na mtu. Ile ni mali yake, haingiliwi na mtu. Lakini kuwa amebagua watoto ndo dhambi ambayo tunataka tuiongelee. Ukiwa na watoto, Mtume swalla katufundisha utakiwi kuwabagua, huyu akawa bora, huyu sio bora. Yawezekana kuwabagua na kuwafadhalisha kutokana na ibada, kwamba yule ana utii akawa daraja ya kwanza na yule sio utii akawa daraja ya pili, lakini uwezo kuwabagua kwa kitendo ambacho kwamba cha kuuza mali yake yeye kama yeye hana makosa, hana makosa wala hawezi akapata dhambi njia hilo. Na wale watoto watakayekuja kwamba kusema sisi bwana ni wakubwa, hii nyumba mzee wetu hajatuambia, hawana haki yoyote ya kuhitajia kitu kwenye hicho, kwa sababu mzee aliuza nyumba yake na nyinyi mpo sahihi kwa kununua ile nyumba, kwa sababu yeye mwenyewe alishataka kuuza. Otherwise kuna udanganyifu, hiyo Mungu anajua mwenyewe, kwa sababu Mtume anasema Allahu nahnu nahkumu bidhawahir wallahu yatawalla sarair. Kuna kitu ash-sharia wa diyana, vitu vitu tofauti. Kuna sharia kwamba sheria bwana 1 2 3, lakini kuna diana, wewe unajua kidini, unajua kwamba jambo haliko sahihi. Kwa hiyo Mtume akawaambia watu, mwenye kujua kwamba yeye hayuko sahihi kwa mimi ninavyohukumu, anajua kidini yake iko tofauti, faliyaqul, basi aseme ili hukumu iwe sahihi. Lakini mimi nahukumu kutokana na dhahir. Kwa hiyo dhahir mtakonihadithia ndio mimi nahukumu. Mtume alikuwa katika kesi zake ni hivyo. Lakini kama nyinyi mnajua wenyewe kindandani, hamjui sahihi yake iko vipi, hiyo yatawala Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nikizungusha wakati unanieleza, nikajua kwamba ni mali ya mirathi, lakini hapa hakuna mali ya mirathi. Yule mzee kauza mali yake mwenyewe na haingiliwi. Kwanza tangu mbele tujue, wewe mtoto, mali yako wewe na mali ya baba yako yote ni mali za baba yako au za mzazi wako. Tunatuambia anta wa maluka li abika, wewe na mali yako ni nani? Ni za baba yako. Yaani baba yako akichukua mali yako haandikiwi dhambi, ama wewe ukienda kuchukua mali yake bila ruhusa utaandikiwa dhambi, lakini yeye anaweza kuchukua mali yako bila ruhusa na aandikiwi kwamba yeye ni mwizi, kwa sababu anta wa maluka li abika, wewe na mali yako ni za baba yako. Sasa hawa wanapokuja wanasema mzee sisi hajatujulisha au vipi? Hawana haki ya kuchukua chochote maadamu ushahidi upo, na ushahidi ni katika sehemu ya sheria, na ushahidi unazingatiwa ni maandishi au mtu kusema. Kwa hiyo wao hawana haki yoyote.
Tunachosemea tu kwamba hapa mzee kama alibagua mwenyewe katika kuuza ile mali au kufanya ile mali kwamba ni wanyongeshe wengine, hayo hatuyajui sisi, anayajua ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kisheria, kutokana na kesi yako uliohadithia, wale watoto hawana haki yote, na kama watadai watakuja kuchukua kwa mabavu, watakuwa wanafanya dhulma na wataandikiwa dhambi ya kudhulumu. Wa dhulma dhulmatu yaumal qiyama, na dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Manake huko hakuna kulipana pesa wala dirhamu, ni huko mlipana thawabu, kwamba wakifanya mabavu labda wana nguvu ya kiserikali au wana nguvu ya chochote kile, wakataka wachukue mali tena kwa nguvu kwa sababu baba yao hajawashirikisha. Haiwahusu washirikishe, ile ni mali yake yeye mwenyewe. Lakini tunasemea mzee ilikuwa uzuri kwa sababu ni watoto wake, awajulishe kwamba bwana, mimi mali yangu nishauza, kwa hiyo nyinyi hamna kitu pale. Ilikuwa ni uzuri kwa sababu kwamba amefanya hivyo kwa sababu yake mwenyewe, tunachokataa kule kutobagua. Allahu Ta'ala a'lam. Hivyo ndio sheria. Kwa yoyote ukienda atakujibu majibu ambayo yanayofanana na hivyo. Wale mabwana hawana haki na nyinyi mko salama, itarudi mwenyewe kwa mzee huyo alipofanya hivyo alikuwa anaona. Tunakusudia akiacha ndio mali yenu, lakini ameuza wakati uhai, au mfano yuko hai akampa mtoto mmoja nyumba au akampa mlango, akampa kadha wakati yuko hai, ile inaitwa hiba, haiitwi mirathi. Kwa hiyo akifa yule mwezi mkaintafia kwenye ile sehemu ambayo mzazi mwenyewe ametoa wakati yuko hai. Ziko familia zinaintafia vitu kama hivyo, lakini wajue kwamba wanapata dhambi. Saa nyingine yule mwenye mali pia anawapa mpaka wajukuu. Sababu anaangalia ile situation, watoto wangu fulani hao wakorofi hapa, bora hii mali yangu wakati bado sijafa mwenyewe nigawe. Kwa yule amegawa, kumetoa zawadi, huna tena haki kwamba yule mzee akishakufa hii mali yetu. Sio mali yenu, alishaitoa hiba. Maana kitu kutoa hiba kinaondoka katika mulki yako, kinaondoka katika milki yako uliokuwa nayo, umeshampa mtu, haifai tena kuingilia ile mali au kile kilichotolewa. Kinachobakia kile ambacho hajakitoa tu ndo mpiganie nyinyi katika haki ya nini, ya mirathi. Allahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache tufahamu, tuelekee tukiwa tumepatia min Allah na tukiwa tumekosea na binadamu. Na ninapenda kurejea, mtu asisite time yoyote, kwa sababu masala ya dini ni mapana. Ikiwa nimeeleza saa nyingine nimeeleza sio sahihi, basi mlango ni uko wazi, kwa sababu ni dhima. Usio kaacha nimeeleza makosa ukaendelea nikabakia na makosa, alafu kesho utasema mimi nilikuwa najua umekosea. Itakuwa sasa kwako wewe. Mimi nimejibu kutokana na nilivyosomeshwa na nilivyofahamu, kutokana na fahamu yangu kwamba sheria hapa inasema 1 2 3, kwa sababu ni dhima. Kwa mtu yote anaona kwamba kunatakiwa usahihi kurekebisha swali hili, hoja yake iko hivi, mimi time yote napokea mawazo, napokea kurekebishwa, kwa sababu hiyo ndio dini. Usiyokubali kurekebishwa siyo dini, itakuwa ni ubinafsi. Allahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Fatiha.